Yes, exclusive interview na Chino Wanaman moja kwa moja kutokea Ifakara, na tumezindua EP yetu ya Sumu. Watu wengi walikuwa wanaisubiri Sumu EP na of course leo tumezindua kwa mara ya kwanza. Inapatikana kwenye digital platform zote. Chino, hongera sana kwa EP kali mzee wangu.
Asante sana bro.
Bwana, tuko Ifakara na ni siku ambayo mashabiki wako wa Ifakara watapata burudani. Umekuja na wasanii kibao kutokea Dar es Salaam kuja hapa nyumbani, na hapa ndipo ambapo umezaliwa.
Yeah.
Nawaambia nini mashabiki wako?
Mimi nachoambia kwamba waendelee kunisupport kwa sababu najua nilipotoka, naheshimu nilipotoka, lakini pia naheshimu watu wote ambao nimekutana nao katika safari yangu nzima ya maisha. Mwenyezi Mungu ndo shahidi. Sina haja ya kumwaminisha mtu yoyote kwamba mimi naheshimu kiasi gani watu wote ambao nakutana nao katika safari yangu ya maisha. Ya Mwenyezi Mungu ndo anajua moyo wangu wenyewe pia, the way ambavyo naheshimu watu wote ambao nimekutana nao katika safari yangu yote ya maisha. Na hiyo ndo naweza kusema ndo wenyewe wanasema nini?
Ndio dhimu kubwa, yani ndio lengo kubwa hilo.
Yes. Achana na lengo, ndo desturi yangu yani.
Ndio mila hiyo.
Yes, ndo kitu kizuri katika kufight. Wakubwa. Wakubwa.
Sawa. Shabiki yako huyo.
Bwana. Watu wa nyumbani. Hamna shida.
Kabisa.
So mimi naamini hicho ndo kitu kizuri kwenye maisha yangu na hiyo ndo njia yangu niliyoichagua.
Yeah.
Na kila kitu kinachofanyika Mungu na watu pia. Yeah.
Sawa. Mi mwanzoni wakati tulifanya ile press conference Serena, wakati tunazindua Homecoming, ulitangaza uzinduzi wa EP ya Sumu. Watu wakajiuliza hili jina la Sumu Chino amelitoa wapi? Kwa nini tukaja na jina la Sumu kwenye EP yako?
Nimesema mara nyingi, sumu ni neno tu kama maneno mengine, na hasa mimi kwangu nimeichukua katika engo ya unoma,
Ukali.
ukali, yani uliopitiliza. Sumu ni kitu kikali cha mwisho. So EP yangu kwa nyimbo ambazo nimezifanya, na mimi ni nyimbo kali zaidi sana sana sana. Na ukitaka kujua hilo, nenda kasikilize EP, utaona the way ambavyo sound za tofauti, lakini pia muziki wa aina tofauti tofauti katika nyimbo, katika EP hizi pia.
Kuna ile sebene umepiga na Christian Bella, umebadilika sana mle Chino, noma sana ile ngoma.
Na ndio maana kuna verse nikapiga, walisema zibadilike au nimebadilika, kwa sababu mimi niko serious na muziki na najua ninachokifanya, lakini sio kihelehele. Naamini muziki ni hatua taratibu. Kila kitu kwangu mimi ni content ya kutengenezea mazingira mazuri ya watu kuweza kunipokea vizuri na kujua Chino uwezo wake uko wapi, Chino anafanya kitu gani kwenye muziki wake. So far nashukuru Mwenyezi Mungu, hatua zangu nazifanya nzuri, lakini support pia kwa brothers, unaona wananisupport. Kuna kama EP imekuwa na ukubwa kwa sababu na collab pia na Mbosso, unaona ambavyo imefanya vizuri remix zote ni bless za kaka zangu na WCB nzima pia kwa ujumla. Unaona zile ambavyo wana share love kwa kucheza nyimbo ile, kuendelea kuipush. So kwangu ni respect kubwa sana. Wao pia wana biashara zao, lakini hawakuwa na choyo, wameona huyu naye dogo maskini naye anajitafuta, kila mtu afurahi, kila mtu apate, kila mtu aishi vizuri, kila mtu asaidie familia yake. Ni kitu kikubwa sana. Shout out kwa all WCB, au sio bwana? Shout out sana, ni shukrani zangu za dhati kabisa kabisa, na ni support for real sana sana, nawashukuru. Lakini pia watu wengine wote, au sio bwana, wote, radio zote, media zote ni nyingi ambao mnanisupport. Chaza mwenyewe unajua watu ni wengi, Mwana TV, Clown, au sio bwana, East Africa, watu kibao. Yeah, nashukuru sana.
Kabisa. Wakati tunazindua ile album ya Zuchu, usiku ambao tumeenda kusikiliza, ulikuwepo pale Chino, na mimi niliona tagi za watu wengi sana wanasema bwana Chino sasa hivi yeye na Diamond ni kama mapacha sasa. Yani nikaona watu wamefurahi sana kwa kuona uko karibu na DIAMONDPLATNUMZ. Hongera sana bwana.
Asante, lakini my brother Diamond ni mtu wa karibu wa kila mtu. Wako kina Jay Melody, kina Kiz, kina Marioo, Whozu, ni karibu wa kila mtu. So ikitokea mimi pia nimepata Kuwa mmoja kati ya karibu naye kitu kizuri. Ni kweli nashukuru. Nashukuru kwa nafasi sana sana.
Hivi wakati umepata hii collab na Mbosso, hivi ilikuwaje? Kwa sababu tuliona clip ya kwanza Diamond amerekodi, alikuwa ni yuko Ufaransa nadhani, akacheza ile Bongo Man remix na wewe ukawa umerepost ile clip. Hivi source ya collab ilikuwa kuanzia kule au ilikuwaje?
Pana my brother Mbosso, ile nyimbo ilitakiwa kuingia tangu mwanzo, nyimbo kabla haijatoka, yes.
Kweli?
Lakini akasema kwanza Chino, hebu mimi sasa hivi kuna vitu navifanya push, lakini nikikuta mbele tutapata nafasi ya kuifanya tena vizuri. Kama sawa, kwa nikaachia baadaye nikamcheki brother, vipi unaona dude linalipuka, tunafanyaje kakaangu? Sasa mimi bado nakuhitaji humu. Akasema why not Chino mdogo wangu, haina noma. Tukaingia studio tukamaliza. Lakini haihusiani na ile clip ya brother Simba kwa sababu my brother Simba alibless tangu chorus nyimbo kabla haijatoka.
Acha bana Chino.
Yes, chorus unaona kama tuko Bongo mani, yeye ndo mzee aloitengeneza hiyo.
Mani akasema mjomba, hii tuondoke humu.
Yes. Yes, for love tu, unajua kuna muda ndio maana na waga sometimes naamini kwamba watu wanaofanikiwa sana wanakuwa pia wana msaada mwingi sana kwa jamii na kwa watu. Yes, kwa sababu ili ufanikiwe lazima pia uwe unasaidia sana. Mwenyezi Mungu ili akupe zaidi lazima uwe reli ya watu wengi kuweza kuwafanikishia maisha yao. So shout out na nimeheshimu sana.
Kabisa. Bwana Chino, mimi nimekutana na haya maneno ambayo yanazungumza kwamba Chino ni msanii anayependwa zaidi, ukimwacha Diamond Platnumz anafata Chino Wanaman. Unajisikiaje ukisikia neno kama hili Chino?
Ni nzuri lakini siwezi kujipa kichwa kuona kama kweli eti brother Simba ni mimi, hapana. Kuna wakina brother Alikiba na wanapendwa sana.
Sure.
Kina Jaiva. Wasanii wengi wanapendwa. Mimi na kuna wasanii nawapenda pia wengi. Kwa hiyo siwezi kujipa kichwa kwamba ni kweli eti mimi peke yangu mimi napendwa kwa nafasi yangu na watu wengine wanapendwa tu kwa wengi.
Yeah.
Lakini si unajua mashabiki huwezi kuwazuia cha kusema.
Sure. Yeah. Lazima waseme anachojisikia.
Yes, that's why, yeah.
Kabisa. Sawa, tunaambia nini sasa mashabiki wa Ifakara ambao tunakutana baadaye sasa kwenye show yetu ya Homecoming? Tuko Ifakara kwa ajili yao.
Cha kuambia niko ready kwa ajili ya kesho, kwa ajili yao. Hapa ni nyumbani kwangu, nyumbani kwetu nilipozaliwa nikakua.
Yeah.
Kwa hiyo niko na vibe yote yote, unaelewa? Wewe unione niko free au umeniona najibana bana, najiacha.
Kwanza nimefurahi kwanza kusikia tiketi zimeisha.
Kwa hiyo yani imagine to ujue kwamba power ya Ifakara pia ni kubwa, Morogoro ni kubwa.
Sure. Watu wanakupenda Chino.
Sio bwana, love, yes, kweli ukiwa unaheshimu watu wako, ukiwa unaheshimu pia mchango wako, kwa sababu mimi nimezaliwa huku, ujanja wote nimejifunzia huku, mjini nimekuja kumalizia tu. Kwa why not ni respect home, nisipapende? Mimi napapenda kwetu, nisikudanganya, napapenda sana. Kama ninavyoipenda familia yangu napapenda hapa kwetu sana.
Yeah, sure.
Kuna mtu anasema da, natamani nikae hata wiki, ila itafika time, itafika nitakuwa nakaa nakuja huku nakaa wiki, wiki mbili, naendelea na mitikasi.
Yeah. Kabisa. Sawa. Wakumbushe wasanii ambao watakutana nao kwenye stage pale. Nimeona umekuja na marafiki zako wengi sana kutoka Dar es Salaam.
Yeah. Yupo my sister Gigi, yupo Q, my brother Fid Q, yupo Bel 9, my brother Bel 9, kuna Jaiva, kuna my pacha Country Boy, Money Central Zone, my brother Beka Flavour, kina Time C, Somi Sondo, Dulla Makabila, a lot of artists. Yes, A list yote iko hapa pia.
Sure. Bwana Chino, waage kwa Kiingereza bwana, kwa sababu wakati unazindua EP umeongea Kiingereza kingi sana. Waage bwana mashabiki zako kwa Kiingereza.
Thank you so much. Endelea kunisupport, endelea kusupport muziki mzuri. Maybe not, I appreciate everything the way you do it for me. Thank you so much.
Bwana, mimi naitwa Chance na hii ni 7.